Uhari gani mwanasoka mwenzangu popote ulipo ulimwenguni, karibu tena katika jukwaa la michezo ili kuiangazia yale yote yanayojiri viwanjani. Basi kama hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu. Na kama ilivyo ada kwetu sisi, tunamulika soka, tunamulika kabumbu barani Afrika na nje ya bara la Afrika kwa ujumla, na yale yote yanayoendelea katika ligi ambazo zinawasha moto kweli kweli. Na hapa nazungumzia NBC Premier League ya hapa hapa nchini Tanzania na maeneo mengine yote ndani na nje ya Afrika, kama vile ligi kuu nchini South Africa almaarufu kama Betway Premiership, lakini pia ligi kuu nchini Misri almaarufu kama Egypt Premier League, lakini pia nchini Spain, Italy, Uingereza na maeneo mengine yote katika kila kona ya dunia. Lakini pia tunakwenda kukuletea updates zote za michuano mikubwa barani Afrika. Nazungumzia CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup kwa ujumla. Zote hizo utakwenda kuzipata hapa hapa. Lakini pia utakwenda kupata updates zote kuhusiana na michezo ya kitaifa na kuzungumzia mashindano ya Chani pamoja na AFCON. Zote hizo utakwenda kuzipata hapa hapa. Na moja kwa moja tunakwenda kuangazia mchezo utakaokutanisha wenyeji wa mchezo Young Africans anayeshika nafasi ya kwanza katika ligi kuu NBC Tanzania Bara kwa kucheza jumla ya michezo 25 na kuvuna jumla alama 67 na kupata faida ya magoli 54. Anakwenda kumenyana vikali dhidi ya wageni Stand United kutokea mkoani Shinyanga. Mchezo huu unatarajiwa kutimua vumbi mapema mnamo tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam. Na hivyo basi kuelekea mchezo huu, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi ametangaza mabadiliko ya kikosi chake, kikosi ambacho kitakwenda kuwakabili Stand United na kujihakikishia ushindi ili kuendelea na hatua za mbele za mashindano hayo ya CRDB Federation Cup msimu huu wa 2024 2025, na kikosi hicho kipo kama ifuatavyo. Tukianza kuangazia kwa upande wa mlinda mlango, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mlinda mlango wake Khomeini Abubakar na kumpumzisha Djigui Diarra aliyekosekana kutokana na kucheza mechi mfululizo, huku mbadala wake ikiwa ni Abdultwalib Mshery. Kocha Miloud Hamdi ameendelea kumwamini golikipa wake Khomeini Abubakar kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufanya saves za hatari, kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Hiyo yote ni kutokana na uwezo mkubwa na wepesi wa kutumia miguu na mikono kwa golikipa huyo pindi awapo langoni na uwezo wake mkubwa kupanga vyema safu yake ya ulinzi. Ni golikipa mwenye mwendelezo mzuri katika kikosi cha Young Africans katika ligi kuu NBC Tanzania Bara na shirikisho CRDB Federation Cup. Lakini pia tukienda kuangazia upande wa beki nambari 2, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na beki wake Israel Patrick Mwenda, huku mbadala wake ukiwa ni Kibwana Shomari. Ikumbukwe kwamba Israel Patrick Mwenda anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kukaba kwa nguvu, lakini pia uwezo wake mkubwa wa kupiga mipira ya kufa. Lakini pia kocha mkuu Miloud Hamdi ameendelea kumwamini Israel Patrick Mwenda, na hiyo yote ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupandisha mashambulizi dhidi ya mpinzani na uzoefu wake mkubwa alionao beki huyo. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 3, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na Shadrack Isaac Boka na kumpumzisha Nixon Kibabage. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi ameendelea kumwamini Shadrack Isaac Boka. Hiyo yote ni kutokana na uzoefu mkubwa alionao beki huyo na ubora mkubwa wa kuweza kushambulia na kuzuia mashambulizi pale timu inaposhambuliwa. Lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi ndefu na kukaba kwa usahihi. Na moja kwa moja tukienda kumwangazia beki nambari 4, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na Ibrahim Bacca, huku mbadala wake ukiwa ni Azizi Andambwile. Ikumbuke kwamba Ibrahim Bacca ni beki mwenye ufanisi wa hali ya juu, anasifika kwa uwezo wake mkubwa kukaba mipira ya chini, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa kukaba mipira ya juu, lakini pia kufanya mitembeo na washambuliaji hatari ili kuwazuia. Lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa kupiga pasi za mbali kwa usahihi. Hiyo yote ni kutokana na kiwango bora alichokionyesha beki huyo kwa muda wa miaka miwili na zaidi. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 5, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na beki wake Abubakari Nondo Mwamnyeto, huku mbadala wake ukiwa ni Dickson Job. Ikumbukwe kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ni beki mwenye ufanisi wa hali ya juu, anasifika kwa uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu na kukaba kwa usahihi, lakini pia kukaa katika sehemu sahihi kuzuia mashambulizi kutoka kwa wapinzani. Lakini pia beki huyo anasifika kwa uwezo mkubwa wa kuipanga vyema safu yake ya ulinzi.
Na moja kwa moja tukiangazia upande wa kiungo wakati au viungo wakati kati ya kiungo nambari 6, nambari 8 na namba 10. Na moja kwa moja tukianza upande wa kiungo nambari 6, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na kiungo Jonas Gerald Mkude aka Nungunungu na kumpumzisha Duke Abuya. Ikumbukwe kwamba Jonas Gerald Mkude amekuwa na mfululizo wa kiwango bora kwa takribani zaidi ya miaka 3 ya uwepo wake katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League. Hiyo yote ni kutokana uzoefu na ubora wa kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa wa kuisaidia timu kuzuia mashambulizi wakati timu inaposhambuliwa na uwezo wake mkubwa wa kupandisha mashambulizi kutokea nyuma. Lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kujiweka eneo sahihi, kucheza tackling kwa ufasaha, lakini pia kupiga pasi ya mbali kwa usahihi. Lakini pia tukienda kuangazia upande wa kiungo nambari 8, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na kiungo wake Mudathir Yahya Abbas na kumpumzisha Salum Abubakar Sure Boy. Ikumbuke kwamba Mudathir Yahya Abbas amekuwa na mfululizo wa ubora kwa muda mrefu kutokana na uwezo wake mkubwa ukaba, kupiga pasi kwa usahihi na kuwa sehemu sahihi pale timu inaposhambuliwa, lakini pia timu inaposhambuliwa na pia uwezo wake mkubwa wa kufunga. Lakini pia tukiangazia upande wa kiungo nambari 10, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na kiungo wake bora kabisa Stephane Aziz Ki na kumpumzisha Clatous Chota Chama. Ikumbuke kwamba Stephane Aziz Ki amekuwa ni kiungo mwenye mwendelezo mzuri wa ubora katika Ligi Kuu NBC Tanzania Bara akiwa na jumla mabao 7 na asisti 7, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa kuifungua safu ya walinzi ya timu pinzani, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa kupiga mipira ya kufa. Hayo yote ni kutokana na ubora mkubwa alionao Stephane Aziz Ki wa kuweza kutengeneza na kufunga mabao kwa namna tofauti tofauti. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa washambuliaji, ni mshambuliaji nambari 7, nambari 9 na mshambuliaji nambari 11. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 7, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji wake mzoefu Maxi Mpia Nzengeli. Hiyo yote ni kutokana na ubora na uwezo mkubwa alionao mshambuliaji huyo, na mbadala wake akiwa ni Farid Mussa. Ikumbuke kwamba Maxi Mpia Nzengeli amekuwa na mchango mkubwa katika klabu kwa kufanikisha kuweka kimiani idadi ya mabao 3 na kufanikiwa kutoa jumla assist 7 mpaka hivi sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League. Lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kushambulia, lakini pia kutengeneza nafasi zinazoweza kuzaa mabao. Lakini pia tukienda kuangazia kwa upande wa mshambuliaji nambari 9, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji wake Prince Dube Mpumelelo, huku mbadala wake akiwa ni Clement Mzize. Ikumbuke kwamba Prince Dube Mpumelelo ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kutumia nafasi, kwani mpaka hivi sasa katika orodha ya wafungaji bora wa NBC Premier League anashikilia nafasi ya pili nyuma ya Jean Charles Ahoua kutokea mtaa wa Msimbazi akiwa na jumla mabao 12 na kutoa jumla assist 7 za mwisho mpaka hivi sasa. Lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kucheza kwa usahihi mipira ya juu na kumiliki vyema mipira akiwa katika ndani ya box la wapinzani. Na moja kwa moja tukienda kuangazia upande wa mshambuliaji nambari 11, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji wake Pacome Zouzoua na kumpumzisha Dennis Nkane, huku mbadala wake ukiwa ni Kennedy Musonda. Ikumbuke kwamba Pacome Zouzoua amekuwa ni mmoja wa mihimili wa klabu ya Young Africans akiwa na jumla ya magoli 9 na assist 8 mpaka hivi sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League, akisifika kwa uwezo wake mkubwa wa kutengeneza nafasi zinazoweza kuzaa mabao na kuifungua safu ya ulinzi ya timu pinzani na kupiga pasi za mwisho. Na hayo ndio mabadiliko ya kikosi cha Young Africans kilichotangazwa mapema hivi leo na kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi, kikosi kinachoenda kumenyana vikali dhidi ya mgeni Stand United mnamo tarehe 15 mwezi wa 4 majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la KMC Complex lililopo wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Lakini pia chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, wewe gonga hapo ili wa kwanza kupata updates zote za kimichezo. Sisi tunamulika soka, sisi tunamulika kabumbu ndani na nje ya bara la Afrika. Karibuni sana na asante.